Changamka wewe. Wewe mwanajeshi gani unapiga picha hapo hivi? Piga picha vizuri.
Mkuu, naomba nipunguzie adhabu. Over.
Kwanza adhabu iongezeka, cha kwanza umeangusha kofia.
Mkuu, nimechomwa na mwiba hapa.
Amka uruke kichurachura wewe, usisamee nini?
Nisamee.
Amka uruke kichurachura. Hakuna cha msamaha hapa. Changamka. Piga picha hapo hapo. Mbona unakuwa mzembe mzembe?
Mkuu, maini anataka kutoka. Over.
Yaache yatoke, tutayakaanga. Piga nani, piga picha hapo hapo. Changamka wewe. Ruka vizuri.
Mkuu, napiga mpaka singeli, usiwaze.
Ruka. Waongeza spidi usichoke.
Mkuu, hii ni adhabu lakini utaniongezea mshahara. Over.
Mshahara huwezi kuongezewa. Wewe kaza. Yaani upewe adhabu uongezewe na mshahara.
Mkuu,
Amka wewe, amka. Changamka, amka. Kwanza unarukaje hivyo?
naongeza na push up mkuu. Over.
Wewe. Amka. Oh, no.
Mkuu, adhabu hii ni nzito, nisamee. Over.
Nikusamee. Piga tizi la mwisho hapa. Ruka kichurachura pale, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Ya mwisho hiyo.
Niko tayari kutumikia adhabu yako hata kwa kufagia hapa. Ila usiniongeze,
Nenda kwanza hivi uruke kichurachura.
usinipunguzie mshahara. Over.
Siwezi nikakupunguzia, ruka kichurachura wewe. Mwanajeshi unakuwa mzembe mzembe. Haya, fagia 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 na mikono hapa. Pawe pasafi hapa.
Mkuu, mimi ni mrefu, naweza nikachuma fimbo hapa, nikafagilia fimbo. Over.
Fagia fagia kivyovyote tu, cha msingi ufagie. Mwanajeshi unakuwa mzembe mzembe. Eh?
Namaliza sasa hivi mkuu. Over.
Haina shida. Sogea na huku.
Mkuu, hii kazi ya kutumia mikono nitashindwa kusaini mikataba yangu. Over.
Endelea, malizia hapo, malizia. Una cha mkuu wala nini hapa? Leo kazi kazi tu.
Mkuu, najua mabomu yalikufanya ukawa hivyo. Unanitolea mimi hasira. Over.
Endelea na kazi wewe. Endelea na adhabu hapa.
Mkuu, nakuahidi hili bonde litakuwa safi. Over.
Adhabu yako kwa leo inaishia hapa. Kesho itaendelea, sawa?
Asante sana mkuu.
Sawa sawa.
Namalizia. Naweza nikaondoka au nimalizie?
Malizia hapo ndio uondoke. Wewe vipi? Mwanajeshi na mwanajeshi utakuwa mzembe mzembe. Unakula ugali wa bure kambini hapa.
Mkuu, naomba kiberiti chako cha sigara niyapige moto haya hapa. Over.
Pata dukani, siwezi katoa kibeti changu kwa takataka. Hamna, kanunue dukani kwa hela yako. Siwezi nikatoa hela yangu mimi.
Sawa mkuu.
Na ile kazi nyingine usisahau, sawa?
Sawa mkuu. Niko tayari kutumikia taifa pamoja na wewe.
Changamka basi.
Yaani kaka, nisikwambie kabisa sasa hivi maisha magumu.
Sawa, unawaza. Sasa blaza kashakuwa mjeshi unawaza. Yaani ujiandae nyumba ivunjwe, tujengewe nyingine. Yaani usiwaze kabisa. Ndio maana mimi nimekaa hapa nimekunja nne sielewi. Unawaza utumbo.
Yaani mimi kwanza sipati picha siku hiyo nakwambia nakula kakuku kale kazima. Hey, eh.
Hapa tunakula kwa kuchelewa ila kula tutakula tu.
Habari zenu?
Safi bwana.
Nzuri tu kaka.
Mjambo.
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba.
Pole na kazi.
Karibu.
Sio poa huko wadogo zangu.
Unakomaa.
Mambo ni magumu huko.
Na tunakutegemea brother, si unajua wewe ndo mkubwa hapa nyumbani.
Mnanitegemea kitu gani wakati nyie ndo mmesababisha yote haya? Hasa wewe. Yaani umepata baiskeli umepita kambini spidi. Wanakuambia simamisha, okota baiskeli, unapita nayo spidi. Haya, uliporudi wakakwambia nyanyua baiskeli, pita nayo umenyanyua juu hivi kama adhabu. Ukajua mimi niko pale, mimi sina cheo chochote pale. Leo wananikamata napata adhabu. Sasa kisa una ndugu mwanajeshi basi unafanya maamuzi yote huko mtaani. Sisi ndo tunaenda kuteseka huko kambini.
Sasa mimi nikajiamini nikajua labda una cheo pale.
Bebe umeyakoroga.
Yaani alipita, unasikia? Alikuja tu na baiskeli chake pale, barabara si imeteremka hivi. Akapita yu, mwanajeshi wa kwanza akamuona. Sasa alipokamatwa akasema mimi namjua Boss Kimaro ni mkuu wa hapa hivi. Sasa akasema mbona huyu ni mwanajeshi mwenzetu, huo ukuu katoa wapi? Ni lini kapata huo ukuu? Haya, wakamwambia basi okota baiskeli yako. Hakuelewa, akafanya dharau, anajua mimi labda nitamsaidia. Wakamwambia, wakampa adhabu, nyanyua baiskeli yako, ruka kichura, nenda nayo ukiwa hivi. Hakuweza. Toa upepo basi, pita nayo spidi tena kama ulivyopita nayo. Kagoma. Kisa mimi mwanajeshi pale. Leo hii nimeambia mimi ndo nafundisha ujinga, ndugu zangu wanapita pale wanadharau jeshi, napewa adhabu kwa sababu yako, alafu unaniambia unanitegemea mimi, unanitegemeaje hapo? Vitu vingine bwana, sisi tukiwa wanajeshi sio ndo kwamba na wewe mpate chance hapo cha kufanya maovu eti ili sisi tuwatetee.
Mletee chakula brother.
Na umeyakoroga kweli bebe.
Na wewe hapo, yule mkuu wangu wa kazi yule ana hela. Amesema anataka kuonana na wewe. Sasa kama ni masuala ya kukuoa, sio kwamba eti ana hela mkubalie kirahisi, lazima ufuate sheria. Umenielewa?
Bebe nimekuelewa.
Kwa hiyo tunaondoka muda si mrefu hapo.
Sasa hivi.
Ndo kanituma. Yaani hapo nimekuja kufuata kiberiti niendelee na adhabu.
Changamka.
Kwa hiyo kama
Bebe wewe unataka mimi niyakoroge kama ulivyoyakoroga wewe?
Analalamika umaskini umaskini hapa afu ana fursa hizi brother.
wewe na mwili wako wote kwanza ulitakiwa uwe jeshi. Ngoja nikakutafutie nafasi kule. Hebu ufanye kujiandaa tuondoke. Maana
Yaani mimi hapa mnavyoniona hivi, mimi hapa niko tayari.
Mimi
Kwa tunaondoka tuondoke tu twende.
wewe hebu naomba nichukulie maji ya kunywa hapo ndani. Au basi tu nikinywa nitashindwa kufanya mazoezi. Maana bado kazi inaendelea.
Haya brother.
Twende. Wewe cheka, si ndio hizo hela unazozitegemea mimi nikapigika huko alafu ule kirahisi.
Wewe gongeka tu.
Tangulia.
Umeyakoroga bebe. Aje tukayanywe.
Haya bwana. Mungu awabariki bwana. Brother. Tapita tena pale sitakuwa na cheo.
Yaani nitakupigisha kwata. Kwanza unakaa hapa nyumbani hauna kazi. Naomba unifulie, nimechukua hapo kwa nani, naomba uifue. Sasa ole wako uivae.
Naivaa afu nipite pale.
Pita. Sasa hivi nimeshaweka mtego pale. Nimemwambia akipita, mtu akitaja jina langu aanze naye.
Dada yenyewe kashafika mbali. Wai bwana, mimi nakufulia hela noma.
Mkuu, naomba kuingia kwenye himaya yako. Over, nimerudi tena.
Ingia. Ingia.
Mkuu, kazi ulionipa nimeitekeleza.
Sasa hii ndo kazi. Hapo adhabu nitakupunguzia.
Dada, huyu ndo mwanaume aliyekuwa anakuhitaji. Ni mkuu wangu wa kazi.
Dada, karibu kae.
Mkuu, nashukuru kwa kuniheshimia dada yangu. Hadi umempisha siti. Dada, huyu ni mkuu wangu wa kazi. Nipo tayari kukusaidia mkuu.
Sasa wewe inabidi uendelee na adhabu huko. Pembeni, pembeni, pembeni huko. Niache kwanza mimi niongee na dada yako hapa.
Sawa mkuu, nitatii sheria bila shuruti na kutumikia mkuu pamoja na taifa.
Sasa geukia huko.
Chukua saluti mbili mkuu.
Sawa, nimeziona. Geuka huko. Ah ah. Geukia hivi. Simama hivi, unaona?
Afu unaendelea na kazi sasa.
Sawa mkuu, nimesikiliza mashauri yako. Over.
Endelea na kazi huko huko. Kijana mbona msumbufu?
Samahani kwa kuingilia maongezi yenu, nilisahau jambo mkuu. Heshima kwako mkuu. Nimekumbuka kwamba hujamlipia dada yangu mahari. Kwa hiyo sitakiwi niwe mbali nawe. Nisamehe mkuu.
Mahali ya nini tena?
Niko tayari kutumikia adhabu hapa bila kumwacha dada yangu mkuu.
Wewe mbona hebu wewe unabishana na mkuu wako au?
Hapana mkuu.
Eh?
Over. Mlipie dada yangu mahari mkuu.
Wewe usibishane na mkuu wako, nitakufukuza kazi sawa?
Hapana mkuu. Mimi nalitumikia taifa na namtumikia pia dada yangu. Taifa kwanza, dada wa pili.
Bado unaongea naye kwanza, sasa ndio utulie sasa.
Sawa mkuu, dakika chache mkuu.
Sawa. Wewe geukia huko huko. Fanya usafi wa kwenda.
Sawa mkuu, nimekusikiliza. Over. Mkuu.
Yesu! Hadi wewe leo hii unaishi maisha mazuri.
Mkuu, nimerudi mara nyingine. Mkuu wangu, samahani kwa kukupangia dakika. Mkuu, naomba unisamehe mimi. Naomba ulipe kwanza mahari.
Mahali utalipwa, tulia kwanza.
Hapana mkuu.
Wewe endelea na adhabu.
Over. Wazazi wataniuliza nimempeleka wapi dada yangu. Fuata sheria mkuu. Over. Mkuu, nipe adhabu yoyote, mimi niko tayari, lakini sipo tayari kwa ajili ya dadangu kuingilia masuala ya jeshi. Over.
Wewe unabishana na mkuu wako au si?
Ndio maana nikakuomba msamaha mkuu. Naomba unisamehe mimi naendelea kulitumikia taifa, lakini masuala ya familia tuachane nayo mkuu. Over.
Ndio utulie sasa, bado unaongea na dada yako sawa?
Basi naomba niendelee kutumikia adhabu mbele ya dadangu hapa mkuu.
Utarudi naye tu. Sogea kwa pembeni kule, utatumikiaje adhabu hapa karibu na mimi bwana? Karibu na mkuu wako huko pembeni kwanza. Mtoto anaonekana msumbufu. Yaani anabishana na mimi kweli huyu?
Mkuu, niko tayari unifanye chochote. Dadangu, naomba unyanyuke na uondoke. Mkuu hataki kulipa mahari. Mkuu, nifanyie chochote.
Kwa dada leo unamsikiliza huyu?
Wewe.
Kwa ndio unitaki tena?
Mkuu, dada amesema hakutaki. Naomba uendelee kuniadhibu mimi. Damu ni nzito kuliko maji. Kama ungekuwa ni kwa ajili ya taifa, mimi ningeitumikia, lakini umeshaingia kwenye familia yangu mkuu. Over.
Sasa kijana, mimi nimekuagiza kazi ufanye kazi. Sasa leo hii tena unamwambia atoke. Aende wapi sasa?
Nilitii sheria yako mkuu kwa kukuletea ulichokuwa unakihitaji, lakini mkuu, umekiuka masharti ya jeshi letu. Over.
Kijana, ushaongeza kosa. Endelea kurukaruka hapa. Ushaongeza kosa.
Siwezi kuruka mkuu.
Adhabu imeongezeka sasa.
Iache iongezeke mkuu. Ngoja nimsindikize dada yangu kwanza mkuu. Over.
Ukimsindikiza usirudi hapa kambini, sawa?
Nitaenda ile kambi nyingine na nitakuripoti mkuu. Over.
Uwezo kaniripoti kwa sababu mimi ndo kiongozi.
Sawa mkuu, hata kwa serikali yenyewe.
Mimi nakwambiaje, ukimsindikiza dadako usirudi hapa.
Mkuu, nitaenda hata kwa viongozi husika. Over.
Utabaki na hiyo ova yako sasa. Hiyo ova utaizungumzia nyumbani. Utorudi kambini.
Mkuu, samahani, nimerudi Rivers, lakini sitorudi tena hapa kambini mpaka niongee na wahusika.
Nakwambiaje?
Over.
Uwezo kabishana na mkuu wako sasa.
Nimeshabishana mkuu, na ndio maana nikakwambia nipe adhabu. Over.
Sasa hiyo ova kaizungumzie nyumbani. Chumbani tena. Usirudi hapa. Wewe unabishana na mkuu wako. Dada yako ndo atakuwa kiongozi wako sasa.